Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu wa mafunzo haya 55, kati yao wanawake 34 na wanaume 21, ambao kati ya hawa wapo waliosoma kama kikundi, lakini wapo waliosoma kama kampuni na mtu binafsi. Washiriki walijifunza malengo ya utunzaji wa barabara, sababu za kuharibika kwa barabara, pamoja na aina za utunzaji wa barabara ambazo ni utunzaji wa kawaida, routine maintenance, na utunzaji wa vipindi, yani periodic maintenance, utunzaji wa dharura, emergency maintenance, na utunzaji wa sehemu korofi, spot improvement. Mafunzo ya ukarabati wa barabara kwa vitendo yamefanyika katika barabara iliyoko jirani na Mheshimiwa Anna Lupembe yenye urefu wa mita 100, ambapo washiriki walifanya kwa vitendo upimaji wa barabara, usafishaji, usawazishaji, utengenezaji mgongo wa barabara yani kemba, uwekaji wa kifusi pamoja na usindiliaji. Lakini pia walijifunza utunzaji wa barabara ambao umefanyika kwa vitendo katika barabara mita 100 iliyoko jirani na chuo cha afya Mpanda au karibu na Ikulu, ambapo washiriki walijifunza kupanga na kusimamia kazi za usafishaji wa mifereji, karavati, kufagia barabara pamoja na kufyeka nyasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kukamilika kwa mafunzo haya, mita 100 za utunzaji na mita 100 za matengenezo ya barabara zimefanyika.
Ndugu mgeni rasmi, tunatarajia kwenda kutafuta ajira za ukandarasi, hivyo kuna changamoto ya mitaji na kununua vifaa na ushindani wa tenda. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ukishirikiana na wakala wa barabara TARURA na TANROADS kutupa kipaumbele kupata kazi za ukandarasi pindi zinapotokea, sisi tuliosoma mafunzo ya teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kuwasilisha maombi yafuatayo. Kulingana na ongezeko la ushindani katika sekta hii ya ukandarasi wa barabara, tunaomba tupewe kipaumbele katika zabuni zinazotolewa hasa mkoa wa Katavi kupitia TANROADS na TARURA. Tunaomba tusaidie katika kufanikisha zoezi la usajili katika taasisi zote muhimu ili kukidhi vigezo vya kuomba zabuni mbalimbali zinazotangazwa. Tunaomba kuunganishwa na taasisi za kibenki ili kupata mitaji, kuaminiwa na kukopeshwa kwa ajili ya kuendesha shughuli za kikandarasi.
Sera ya Wizara ya Ujenzi inatenga 30% kwa ajili ya makundi maalum ya kufanya kazi za ujenzi. Hayo 30% imegawanywa katika utaratibu ufuatao. 10% ni kwa ajili ya vijana, 5% ni kwa ajili ya wanawake, 5% ya pili pia ni wazee, pia kuna 10% kwa ajili ya walemavu. Kwa katika ile bajeti ya mkoa ambayo tunakuwa tumepangiwa, sasa imepangiwa mkoa wetu na bajeti ya bilioni 17. Kwa hiyo tunategemea miradi yenye thamani ya bilioni 1.5 itatengwa kwa ajili ya makundi maalum ambayo ndio haya nimeyataja.
Naitwa Judith Yusufu Baraga, lakini jina la ukandarasi naitwa Baraga Construction Workforce. Mimi katika mwaka huu, mwaka jana nilikuwa nafanya kazi kwenye barabara ya Sitalike, Kibaoni, Katete, Usevya, Maji ya Moto. Huko ndiko nilikokuwa na mradi. Mradi wangu ulikuwa namba 15. Niliomba mradi huo kupitia TANROADS. Nawashukuru sana TANROADS kwa uwepo wao na kutuona wanawake. Sisi wamama tunapojifunza kazi hii ya ukandarasi ni nguvu kazi kwa kina mama, na tunapopata tunatarajia kama una watoto wasome, kama mume hana mtaji basi wewe kwa kupitia kazi hii umwezeshe, au sio? Alafu na mambo mengine, hata kama ulikuwa huna nyumba, basi kale faida ulikopata ununue kiwanja, muwe na maisha mazuri. Unajua kina baba wanatupenda sana, anapokuruhusu ukafanye kazi hizi za ukandarasi, unakaa muda mwingi kule polini. Kwa mfano mimi nilikuwa nafanya huko nilikokuwa nafanyia, nilikuwa mbali sana na mume wangu, kwa hiyo alinivumilia na ni lazima na mimi nimheshimu. Tunapopata hela tusikimbilie kwenda kununua nguo, kusuka nywele, kununua magari. Kwanza tufanye yale ambayo tumekusudia.
Ili Mungu atubariki na tuwaheshimu sana viongozi wetu ambao wanatupa kazi.
Niwapongeze, lakini pia niwatie moyo kwamba mmepata kitu kikubwa sana kati ya vitu vikubwa kuwahi kuvipata kwenye maisha yenu, lakini si vya kwenu binafsi tu, pamoja na familia zenu, pamoja na jamii, lakini pia pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa niaba yenu, lakini pia kwa niaba ya serikali, kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi mzuri wa mipango na mikakati hii niliyoisema hapa kwenye kuhakikisha kwamba makundi haya yanakuwa sehemu na chachu kwenye ujenzi wa miundombinu ya taifa letu, lakini pia kuhakikisha kwamba kwenye makundi haya, kwenye bajeti kubwa hii ya pesa za serikali pia hayaachwi nyuma.